17, 18, 19, 20. Ukikosa hesabu utaniambia. 21, 22, 23, 1, 42, 43. Hizi ni 43. Kabisa. Amin, amin.
Chemist akuletea na risiti, pigie picha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah wabaadu. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa hapa kwa minajili ya kutoa shukurani, kumshukuru ndugu yetu ambaye amekataa kutajwa jina lake, ambaye ameweza kunitumia shilingi 43,500 baada ya video ambayo tulirusha jana, tukasema ya kwamba kijana wetu huyu kupitia maradhi yake mabaya ya kuanguka, basi adaiwa shilingi 42,000 chemist. Basi moja kwa moja ndugu yetu huyo kutoka Canada ambaye hataki kutaja jina lake akanitumia shilingi 43,500. Kwa hivyo tunamwambia ndugu yetu, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe moyo huo huo wa kuweza kutambua hisia za wale watu ambao wenye haja au wale ambao hawajiwezi.
Nakushukuru ndugu yangu ulio, salamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Nakushukuru ndugu yangu loko London, Mungu akujaze akupe taa ya dunia na akhera. Nashukuru umenisaidia kunilipia chemist 43,000. Sina budi kukuombea Mungu, tuna dua nyingi. Alhamdulillah, Mungu akujaze akubariki. Na kesho narudi tena kwa daktari wake, nimemuomba niandikie karatasi ya kwenda India. Basi naomba msaada wenu, yoyote atakayesikia jambo kama hili anisaidie, na mimi sina uwezo, familia yangu yani, angalia, nashukuru alhamdulillah, lakini mengine siwezi tena kwa madawa. Nashukuru nasomeshewa, aendelea hivyo hivyo na twaendelea hivyo hivyo na maisha yetu, lakini mahali pa dawa pamenishinda. Na India nataka kwenda, lakini kila nikisimama sina uwezo wa kwenda India, natumia hizo hizo mpaka zimemalizika pesa za dawa za Sagaf. Sina uwezo wa kusimama mahali kumtibu Sagaf. Nawaomba munisaidie.
Naam, watazamaji wapendwa, ni kama mnavyosikia, alhamdulillah, familia yake imemshikilia vizuri, lakini kwa upande wa mambo mengine ama kwa upande wa matibabu ni kama tunavyosema kila siku, ni kwa matibabu yako juu na hali ni ngumu. Hata ukataka kumshika mtoto wa ndugu yako, mtoto wa sista yako, mtoto wa shangazi yako, mtoto wa dadako, huwa inakuwa ni vigumu kumsimamia katika kila nyanja. Kwa hivyo mahali pa madawa, mahali pa matibabu pamemshinda, kama wanavyoshindwa wengi tu wanaokuja kwetu sisi kutaka tuwasaidie, basi alikadhalika na yeye kwa upande huo wa matibabu umemshinda. Kwa hivyo ni muungane na yeye ili muweze kumsaidia mpaka mtoto wake aweze kurudi katika hali yake ya kawaida na aweze kuendelea na masomo yake. Jazakumullah khair. Ashike kazi yake, ashike makazi yake, aweze kumsaidia mamake na kusaidia jamii kwa jumla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.